Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahabatihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha darsa ya Riyadh Salihin. Katika mfululizo huu, hiki ni kipindi cha 40 na tutasoma hadithi ya 10 katika hadithi za mlango wa subra. Hadithi hii imepokewa kupitia sahaba Anas ibn Malik. Imamu Nawawi ameitaja kwa kusema, wa an Anas radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha azza wa jalla qal idha ibtalaytu abdi bihabibatayhi fasabar awadhtuhu minhuma aljanna yuridu ainaihi, rawahu al-Bukhari. Ndugu mtazamaji, kama tulivyosema, hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari na maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatusimulia kutoka kwa Mola wake. Hii ni ile ambaye tunaita hadithi al-Qudsi. An Anas radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Anas, Allah amuwie radhi au Allah amridhie. Anas qal, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema. Amesemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume Mwenyezi Mungu ananukuu naye kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha azza wa jalla, hakika Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na utukufu amesema. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu na ndiyo hadithi al-Qudsi. Amesema hivi: idha btalaitu abdi, nitapompa mtihani mja wangu. Idha btalaitu abdi, nitapomjaribu mja wangu. Idha btalaitu abdi, nitapompa mtihani au msukosuko mja wangu. Mtihani wenyewe bihabibataihi, kwa kuchukua vipenzi vyake viwili. Idha btalaitu abdi, nitapomjaribu mja wangu nikampa mtihani, bihabibataihi, kwa kuvichukua vipenzi vyake viwili. Mja pamoja na vyote ana vipenzi viwili mahususi, na kama tutakavyoona vipenzi viwili ni macho mawili. Sawa na kusema nitapowachukua macho mawili ikawa haoni, mtihani huo ukamkuta, fasabara, akavumilia, akawa mwenye subra. Kwani angekosa subra angefanya nini? Kwani hakuna hatua za kuchukua? Zipo hatua wanazochukua watu wanapokosa subra. Wapo wanaojiua, wapo waniokufuru, wapo wanaozikana dini, wapo wanaokamata uchawi watu. Hatua nyingi wanaweza kuchukua, lakini yeye akaona amejitahidi kutafuta tiba, imefikia mahala yale yamulika ni hayo ya kuwa hayaoni, ndio subira yenyewe. Lakini sio kusubiri mtu amelala na kuamka macho hayaoni, Akakumbukia Mwenyezi Mungu amesema mtu nikichukua hivi, akakosa kwenda kujitibu. Hiyo sio maana yake, aende akajitibu. Lakini mwisho wa yote, baada ya matibabu ikatokezea kuwa Allah amechukua uwezo wa kuona wa macho, kachukua vile vipenzi vyake viwili, huku akijua kwamba mja wangu anayapenda macho yanayeona. Lakini fasabara, akawa mwenye subira, akakosa kuwa na papara, akakosa kusema ovyo, akakosa kuvunja watu kuwa ni wachawi, akakosa. Maanake mwingine anakuwa tusimulize, mwenzangu na mie, mwenzangu mie ni hivi bwana, kweli ni jambo gumu unalo, lakini jua Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio kila kitu. Fasabara, yeye akavumilia. Awadhtuhu minhuma aljanna, awadhtuhu, ntampa badala, minhuma, ya viwili hivyo vilivyokosekana, aljannata, pepo. Ntampa pepo badala ya hayo macho mawili yaliyopoteza uwezo wa kuona. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema nje ya Quran, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuthibitishia kuwa ameyasema Mwenyezi Mungu, yanakuwa ni ya ukweli na yanaitwa hadith al-Qudusi. Hadith kwa sababu sio Quran, yametokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maana ambayo Allah anamletea mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na yeye mtume wa Mwenyezi Mungu hiyo maana iliyokusudiwa anatengeneza tamko linalowakilisha hiyo maana, ndio tunaita hadith al-Qudusi. Hadith kwa sababu imetokana na matamshi yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qudsi imenasibishwa na utakasifu kwa sababu ni maana imetoka kwa Rabbil Izzati wal Jalal. Mtume Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo, idhabtalaitu abdi, nitapomjaribu mja wangu, nitapompa mtihani mja wangu, bihabibataihi, kwa kuvichukua vipenzi vyake viwili, fasabara, yeye akawa mvumilivu, akavumilia, awadhtuhu minhuma, ntampa badili ya viwili hivyo, aljannata, pepo. Yuridu, anakusudia hapa kwa neno habibataihi, kwa maana ainaihi, macho yake mawili, macho yake mawili. Kwa maana hiyo ni jambo la faraja kwa watu waliotahiniwa na Mwenyezi Mungu wakavumilia. Na huyu ni yule mja ambaye hakukusudia, hakusababisha, hakuwa mzembe wa kulipokea hili tatizo, bali limetokea kama ajali kwake, kama hospitali alikwenda, hakujisababishia maumivu, lakini Mwenyezi Mungu akampa mtihani wa kupoteza macho. Fasabara, akavumilia. Awadhtuhu, yani nitampa taawidh. Awadhtuhu, ntampa badala yake, minhuma, ya viwili hivyo, aljannata, pepo. Nini maana habibataihi? Yani ainaihi, macho yake mawili huyu mja. Ndugu mtazamaji, umeona basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mara nyingine tena hapa ameitaja subira ya kuvumilia. Kuna kusubiri kwenye maradhi, kuna kusubiri katika kila kitu. Subira kama tulivyosema ndiyo inayoonesha usahihi wa mambo ya mja, kwa sababu mwenye subira anafikiri kwanza, anapangilia kwanza, anazingatia kwanza, halafu ndiyo anaibuka na jambo. Huwa hakurupuki. Ukikurupuka utapoteza malengo yaliyokusudiwa katika dini ya Uislamu, katika dhana nzima ya subira. Nyingine katika ahadithi ambazo Kwa kuwa zote zinalenga dhana moja ya subra, iko nyingine inayofuatia ambaye ni ya 11. Hii ndefu kidogo katika eneo lake, lakini bado ni katika hadithi za subra, na sisi tunaona kwa kuwa zinaelezea kitu kimoja, basi wacha nazo tutabaruku kwa kuzipitia. Hadithi iliyo mbele yetu nyingine, an Ata ibn Abi Rabahi. Imamu Nawawi anasema wa an Ata ibn Abi Rabahi, na imepokewa kutoka kwa Ata bin Abi Rabahi qala, amesema qala li, aliniambia mimi. Alichosema ni kwamba aliniambia mimi Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, aliniambia hivi: ala urika mraatan min ahli ljanna, hutaki ni kuoneshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Rawi wa hadithi Bwana Ata anasema aliambiwa na Ibn Abbas, ala urika, hutaki ni kuoneshe mraatan, mwanamke mmojawapo, min ahli ljanna, miongoni mwa wanawake wa peponi. Faqultu, mimi nikasema kumwambia Ibn Abbas, mimi nani? Mimi Ata. Nikasema bala, kwa nini ewe sahaba nisitake kuoneshwa? Qala, akasema hadhihi lmar'atu saudau, huyu hapa mwanamke mweusi. Atati nabiya sallallahu alayhi wasallama, amemjia mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqalat, kisha akasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anamwambia Ata, hutaki ni kuoneshe mwanamke katika wanawake wa peponi? Akamwambia nioneshe. Mtume wa Mwenyezi Mungu anaonesha akimwelekeza mwanamke mweusi ambaye mwanamke huyo amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhihi almar'a, ni huyo hapa mwanamke sauda mweusi, atati nabia, amemjia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, akasema kumwambia, huyo amekuja kulalamika hali ya kiafya, akasema inni usra'u, mimi huwa ninapata ugonjwa kama kifafa vile, wa inni atakashafu, na nikipata ugonjwa huo mimi ninafunuka nguo, baadhi ya maeneo naonwa, maeneo ambayo kwa staha sistahiki kuonwa. Inni usra'u, mimi huwa ninapata ugonjwa kama kifafa vile, sijitambui. Wa inni atakashafu, na mimi nafunguka nguo, nafunuka nguo, zinanifunuka funuka. Fad'u llaha, basi ninakuomba ya Rasulullah, fad'u llaha alla atakashafa, naomba umuombe Mwenyezi Mungu anisitiri nisifunuke nguo. Fad'u llaha, nakuomba umuombe Mwenyezi Mungu alla atakashafa, nisifunuke nguo. Haya maneno aliyoyasema huyu mama au huyu mwanamke ni ya kawaida. Anaumwa, amepita mtu ambaye kwa nafasi yake ni mtu mwenye kuheshimiwa, mcha Mungu, akaona ni fursa yeye kumwomba Mwenyezi Mungu. Aliombaje? Kwa kusema ud'u llaha, fad'u llaha ta'ala. Aliyataka mwanamke mwenyewe kwamba niombee, kwa sababu mimi nafunuka funuka nguo.
Fad'u llaha ta'ala li, niombee Allah mtukufu mimi, alla atakashafa, nisifunuke funuke nguo. Fad'u llaha ta'ala li, niombee Mwenyezi Mungu. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa mwongozo huyu mwanamke, inshiti sabarti, khiari ni yako, ukitaka unaweza ukavumilia, wala kil janna, na utapata pepo. Wa inshiti, na ukitaka usitokane na hiyo hali ili usubiri pepo pia. Wa inshiti da'autu Allah ta'ala an yuafiyaka, ukitaka naweza kumwomba Mwenyezi Mungu akakuponya. Faqalat, akasema mwanamke, asbiru, mimi nimeamua nivumilie. Ndugu mtazamaji, maneno yanaumiza, maneno ya huyu mama yanasononesha. Ni kiwango gani cha subira alichonacho. Ugonjwa wa kuanguka, unaambiwa utaombewa utakutoka, au la, vumilia ili upate malipo makubwa, unatangaza kuvumilia. Bila shaka hao ni watu walioleleka katika malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupate mapumziko mafupi, na baada ya hapo tutaendelea. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya mapumziko mafupi sasa tunaendelea na darasa yetu. Ni kipindi cha 40 tukiwa katika hadithi ya 10 ambayo inaelezea, ni hadithi ya 11 ambayo inaelezea kadhia hiyo hiyo ya subra. Ni mwanamke ambayo Ibn Abbas alimwambia Ataa, unataka nikuoneshe au hutaki nikuoneshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Alisema nataka. Akamwambia ndio huyo hapo, huyo unayemuona huyo mwanamke mweusi tu, wala si wa rangi zetu hizi, ni mweusi. Lakini alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtaka jambo na hatimaye akachagua pepo. Alisema mimi na ugonjwa kama kifafa vile, naanguka anguka, na nikianguka nafunuka funuka nguo, naonwa maeneo yasifaa kuonwa, basi niombee Mwenyezi Mungu ili hali hii iniondoke. Mtume Mwenyezi Mungu akamwambia, chaguo ni lako, ukitaka unaweza ukaendelea kuvumilia hivyo hivyo na ukapata pepo, na ukitaka naweza nikamwomba Allah tatizo likaisha, akakuponesha ukawa huna tena kufunuka funuka nguo. Faqalat, akasema asbiru, nasubiri. Faqalat, akasema inni atakashafu, mimi ninafunuka nguo. Fad'u Allah alla atakashaf, niombee Mwenyezi Mungu nisifunuke funuke nguo. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea asifunuke funuke nguo, na ikawa hafunuki funuki nguo. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi, kwa maana imekubaliwa na Imamu al-Bukhari na pia Imamu Muslim. Imekubaliwa kwa sababu ya kukidhi vile vigezo vya kukubalika. Tutaona kwenye hadithi hii ni kwamba inakazia eneo la subra, eneo la uvumilivu, eneo la ustahamilivu. Ni nani anayeweza kubeba mazito hayo? Mwanamke huyu ametajwa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kamwambia Ata, hutaki ni kuoneshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Akamwambia nataka.
Nioneshe huyo mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi. Akamwambia, ni huyu mwanamke unayemwona mweusi mweusi, huyu mwanamke ni katika hao. Ehe, amekuwaje kuwa ni mwanamke wa peponi? Alikuja au alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi huwa ninapata ugonjwa wa kuanguka anguka, na nikianguka mimi ninafunuka nguo nakaa utupu, basi niombee Mwenyezi Mungu aniondolee shida. Mtume Mwenyezi Mungu akamwahiarisha, ukitaka naweza kukuombea shida ikaisha, la unaweza ukaamua ikawa wewe usubiri na uje kupata pepo. Kwa hivyo mwanamke akaamua kusubiri kupata pepo, ila alisema tu, pamoja na hayo ya Rasulullah, kuna jambo lingine la izara na aibu. Mimi nguo hufunuka nguo, natakashafu, hili nalo vipi? Ile habari ya kuanguka, mimi navumilia ugonjwa, lakini sasa natakashafu, niombee Allah nisiwe na funuka funuka nguo. Akaniombea Mwenyezi Mungu, hilo nalo likawa. Kwa hiyo utaona huyu mwanamke ndio ameonyeshwa kuwa ni mwanamke katika wanawake wa peponi. Kwa nini pepo? Kwa sababu kachagua kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kamwambia, ukichagua hicho wewe unakuwa ni wa peponi. Allah tujalie tuwe miongoni mwa hao. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wenye subra za kiwango cha juu, ili tustahiki takrima ya Allah jalla waala. Ndugu mtazamaji, tuangalie tena hadithi nyingine fupi miongoni mwa hadithi za Riyadha Salihin katika mlango wa subra. Hii ni hadithi nambari 12. Ameileta Nawawi katika kitabu chake kama ifuatavyo: wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum qal kaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yahki nabiyan min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhim darabahu qaumuhu faadmauhu wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi yaqul Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Huyu naye ameonesha eneo la subra kwa kiwango cha juu kabisa, eneo la uvumilivu na ustahimilivu kwa kiwango cha juu kabisa. Twende pamoja nami. Imepokewa wa an Abdurrahmani, kwa Abdurrahman, jina halisi Abdullah bin Mas'ud. Imepokewa kwa an Abi Abdurrahmani, baba wa Abdurrahmani. Baba wa Abdurrahmani jina halisi Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu, qala, amesema kaanni andhuru, hivi sasa naona kama vile namtazama ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani hana kwambieni nakumbukia kama vile namwangalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yahki nabiyan, akisimulia na kuhadithia habari za mtume, minal anbiya, miongoni mwa mitume. Hapa nilipo haya ninayoyasema kama ndio namuona yule pale mtume wa Mwenyezi Mungu anahadithia jambo la nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu. Kaanni andhuru, kana kwamba mimi ndio ninaangalia, ila rasulillahi, kumwangalia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yahki nabiyan, akimuhadithia mtume mmojawapo, min anbiyaillah, miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala. Nabiyan min al-anbiya, mtume miongoni mwa mitume, salawatullahi wasalamuhu alayhi, ziada au rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na amani zake. Bado tunaomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala rehma za Mwenyezi Mungu na amani yake zimshukie mtume wa Mwenyezi Mungu na ziwashukie mitume wa Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamuhu alayhim. Ibn Mas'ud asema kana kwamba ndio ninamtazama mtume wa Mwenyezi Mungu anaongea habari hii ya mitume. Habari yenyewe ikoje? Alisema yahki nabiyan min al-anbiya, anasimulia habari za mtume miongoni mwa mitume salawatullahi wasalamuhu alayhim. Huyu mtume anayesimulia habari zake, na ijulikane kwamba imewahi kutokea vitu kama hivyo. Anasema mtume huyu, mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, dharabahu qaumuhu, watu wake walimpiga, wakamtandika, wakamkong'ota, wakampiga kwa chuki na maasi walionayo. Dharabahu qaumuhu, wamempiga watu wake kipigo kikubwa kabisa. Faadmauhu, wakamtoa damu, au kama tunasema akavilia damu. Ukimwona unaona hasa ishara ya damu imevilia au imevia. Faadmauhu, wakamtoa damu. Wa huwa yamsahu dama, naye hazidi zaidi ya kupangusa damu, sio anawarudishia au na yeye anawapiga. Wao wanampiga, wamtoa damu, yeye anachofanya ni kupangusa pangusa ile damu, sio kuwarejeshea mapigo. Subhanallah, inatisha kuona watu wana imani, wana ustahimilivu, wana ujasiri ambao kwa mtu mwenye papara papara ya mambo anakaribia kuwa hakubali. Inakuwaje hali hiyo? Lakini ndio ishakuwa. Kusema inakuwaje, ndio inakuwa hivyo. Hiyo hali ndio inakuwa, na hiyo hali ilishawahi kuwa huko mara kadhaa. Salawatullahi wasalamu alayhim ajmain. Darabahu qaumuhu faadmauhu, wamempiga watu wake wakamtoa damu, damu zimetoka, damu zimetoka kwa vote. Wa huwa yamsahu edama, Nabii akiwa yeye anafuta damu, an wajhihi, zisifike usoni mwake. Tayib, hii ndugu mtazamaji wa Kishki TV inatuonesha wenzetu waliotangulia imani zao zilikuwa imara kiasi gani, himma zao katika dini zilikuwa za namna gani. Wa huwa yamsahu dama, akiwa anapangusa pangusa damu, an wajhihi, kupangusia usoni mwake. Yaqulu, akisema, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ighfir liqaumi, na kuomba wasameh watu wangu, watu wangu wasameh watu wangu, usiwatie matatani watu wangu, usiwanyang'anye kheri ulizokushawapa. Allahumma ighfir liqaumi, ewe Mwenyezi Mungu wasamehe watu wangu na kuomba, fa innahum la ya'lamun, hakika hao hawana wanachojua, hawajui kitu, hawajui kitu. Msamaha huu ulioombwa wewe na mimi, hebu utafakari. Hadithi taban muttafaqun alayhi. Mtu anakufanyia uovu, anakufanyia mambo yasiyokuwa ndio, anakuletea madhara, kipigo na kadhalika na kadhalika, wewe unaamua kumwombea dua la kheri. Sisi hatuwezi, ni wachache tunaoweza hali kama hiyo. Ni watu wa visasi, ni watu wa kulipa pishi kwa pishi, ni watu ambao hatumudu kuhimili ambayo wenzetu waliotangulia wameyamudu. Lakini yeye huyu anainua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu awastahimilie waja wake, kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kusema Allahumma ighfir liqaumi, ewe Mola wa haki, na kuomba wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, hakika hao hawajui, hawajui nini kinachotokea, nini wanachofanya. Yeye akawachukulia kwa ujumla tu, hawana wanachojua. Isikupitikie kuwa hawajui kwa maana hawabebi dhima. Wanabeba dhima kwa sababu ni waja, wanabeba dhima kwa sababu ya kufanya maovu wanayoyafanya, lakini wao wanawatakia msamaha. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kufunga eneo hili la subra, kuna riwaya nyingine au hadithi nyingine ya Abi Said na Abu Huraira radhiallahu anhuma, ameileta Imamu Nawawi ikiwa ina nambari 13 katika mlango wa subira. Anasema wa an Abi Said wa Abi Huraira, Abu Said al-Khudri na Abu Huraira radhiallahu anhuma wamepokea wawili hawa ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamepokea habari hii Mtume wa Mwenyezi Mungu qal, amesema ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kafara Allahu biha, kafara Allahu biha. Hii ni msisitizo, illa kafara Allahu biha min khatayahu, muttafaqun alayhi. Tuiangalie hii kwa ufupi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ma yusibu almuslima min nasabin, inayompata Muislamu miongoni mwa shida, mwa taabu, au haimpati Muislamu shida na tabu, wala wasabin, wala maradhi, wala hamin, wala sonono fulani, wala hazanin, wala huzuni, wala adha, wala maudhi, wala gham, wala fundo la roho, hata ashauka, hata ikifikia mahala, hata kama ni mwiba yushakuha, unaomchoma, halimpati lolote la matatizo, hata kijimwiba, mwiba unaomchoma yeye akawa mvumilivu, illa kafara Allah, ila Mwenyezi Mungu humfutia biha, kwa tabu hiyo iliyompata, kwa ghamu hiyo ilimpata, min khatayahu, miongoni mwa makosa yake husamehewa. Wallahu aalam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa majina yako matukufu utufanye nasi kuwa wenye subra, utufanye kuwa wenye ustahimilivu. Lakini kwa leo hii biidhnillahi taala, ndugu mtazamaji, tunaishia hapa. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tunaishia hapa katika hadithi yetu hii ya kama tulivyosema ya 13 katika mlango wa subira, ambaye zimebebwa na kipindi chetu cha 40, ambazo zote katika subira, na bado hadithi za subira zinaendelea na mengi. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV unaifuatilia nyingi tu, utayakuta mengi ambayo unapaswa uyajue, mengi ya kufanywa kazi, mengi ya kuigwa. Usiwe mbali na Kishki TV, kwani kuna mengi kwa msaada wa Mwenyezi Mungu utafaidika nayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.